Kwa hiyo mara zote unapo sikiliza huduma, unapohudumiwa, sikiliza kwa kufuatisha na kujua ya kwamba Roho wa Mungu ndiye anayeoperate.
Amina.
Na hapo tulipo, huduma hii ya maombezi au ya uponyaji ukifanya ya kwamba itegemee akili za mwanadamu au itegemee nguvu za mwanadamu, hautafanikiwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli.
Ila ukitegemea Roho Mtakatifu utafanikiwa na utatenda mambo makubwa ambayo hata hayajawahi kufanyika.
Ndiyo. Amina.
Moja kwa moja tutakwenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Warumi, Warumi 8 mstari wa 15 na wa 16.
Amina. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 15 hadi wa 16.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Iletayo hofu, kufanywa wana, Aba, Ndiyo.
16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zenu, ya kuwa sisi si tu watoto wa Mungu.
Ndiyo.
Amina.
Amen.
Amina.
Roho mwenyewe hutushuhudia kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
Amina.
Kinacholeta nguvu ya uponyaji, au nguvu ya miujiza, au nguvu ya kuhubiri na kufundisha kwa mamlaka ya Mungu, ni yule Roho wa Mungu.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina.
Maana yake mtumishi anageuzwa, anakuwa mtoto wa Mungu.
Ndiyo.
Anapofanya ni Mungu mwenyewe anafanya.
Amina.
Unaposema Mungu anafanya, maana yake ni kidole cha Mungu.
Ndiyo.
Maana yake ni chanda cha Mungu. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukapitia magumu.
Ni kweli. Amina.
Unaweza ukapitia mazito.
Ndiyo.
Unaweza ukazunguka huku na kule kutokana na taabu ulizonazo na vikwazo ulivyonavyo na nguvu za giza zilivyokufunga.
Amina.
Ukatembea kwa ajili ya kutafuta nguvu za uponyaji.
Ndiyo.
Au nguvu za kuvuka kwenye vikwazo.
Ndiyo.
Na usizipate.
Ni kweli.
Ukitembea kwa wanadamu hautazipata.
Ndiyo.
Lakini ukatembea kwa wanadamu ambao wana nguvu za Mungu, hapo ndipo utakapokwenda kuvuka kilicho mbele yako.
Ndiyo. Amina.
Kama ni magonjwa yataondoka kutumia chanda cha Mungu.
Kwa jina la Yesu. Ndiyo.
Tunaposema chanda cha Mungu ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Inayooperate kwa kupitia mtumishi.
Amina.
Kwa kupitia mwanadamu.
Ndiyo.
Wewe kumbuka tu wana wa Israeli ambao walikuwa utumwani.
Ndiyo.
Kwa miaka mingi.
400.
Walikuwa miaka 400 ndani ya utumwa.
Ndiyo.
Hawawezi kuabudu kwa amani.
Amina.
Hawawezi kuabudu kwa uhuru.
Ndiyo.
Wamekaa katika utumwa, wanamzalishia Farao na watu wa Misri.
Amina.
Wamewekwa chini ya uchawi wa Misri miaka 400 yote.
Ndiyo.
Wanasaga, wanajenga, lakini sio kwa faida yao.
Amina.
Hapo ulipo kuna mtu unanisikiliza.
Ndiyo.
Pengine kuna vitu unafanya vigumu, lakini matokeo huyaoni.
Ni kweli.
Ni roho ya utumwa.
Amina.
Ni roho ya kuonewa.
Ndiyo.
Ni roho ya kutumikishwa.
Amina.
Sasa ili uweze kutoka, panahitajika mtu ambaye atasimama kwa ajili yako.
Ndiyo. Amina.
Ambaye atatumwa na Mungu.
Ndiyo.
Apewe mamlaka atembee nayo.
kamili, Ndiyo.
Aombe Mungu kwa ajili yako ili kuleta matokeo.
Amina.
Kwa kupitia huyo mtumishi ndipo kinakwenda kufanyika muujiza.
Amina.
Au matokeo makubwa.
Ndiyo.
Hebu sema amen.
Amina.
Chochote ambacho unakwenda kukiomba, omba kwa kupitia Roho Mtakatifu.
Kwa jina Ndiyo.
Roho Mtakatifu akihusika, ndipo kidole cha Mungu kinafanya kazi.
Amina.
Kwa hiyo wakati wana wa Israeli wapo utumwani, Mungu akamtuma Musa, akamuuliza una kitu gani?
Ndiyo.
Akasema nina fimbo.
Fimbo.
Akaitupa chini ile fimbo. Ile fimbo ilivyoanguka ikageuka kuwa nyoka.
Nyoka.
Ule ulikuwa ni muujiza. Akamwambia iokote, akaiokota.
Ndiyo.
Akamwambia nakutuma kwa Farao ukamwambie ninataka watu wangu wakombolewe.
Amina.
Hapa ninapotamka nimetumwa.
Kwa jina.
Kama umefungwa kwa njia yoyote, kama umekamatwa kwa njia yoyote, nilichotumwa hapa ni wewe ufunguliwe.
usiku wa leo, Masaya, Kwa jina la Kwa jina la
Wewe utoke kwenye utumwa. Naongea na mtu mwenye magonjwa ya muda mrefu, mwenye mateso ya muda mrefu, unaota ndoto mbaya, unaota ndoto unafanya kazi, kazi ngumu, lakini hauoni matokeo.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Leo. Ndiyo. Amina.
Ukiamka Mwili umechoka Ukiamka mwili una magonjwa.
sana. Ndio.
Ukiamka bado unaona mwili haufanyi kazi.
Amina.
Au unafanya kazi ngumu ulipi mshahara.
Ndio.
Haya yote nimetumwa jioni ya leo ili upate kufunguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo Musa akatumwa na Bwana akamwambia hiyo fimbo yako itaenda kufanya mambo makubwa.
Amina.
Kwa hiyo Musa wakati anaenda mbele za Farao alikuwa anatembea akiwa na uhakika ya kwamba Roho wa Mungu anaoperate pamoja naye.
Ndio. Ndio.
Alipofika kwa Farao akamwambia, nimetumwa ili kuwakomboa hawa watu, kama vile mimi nimetumwa usiku wa leo kwa ajili ya kukomboa wewe uliyeshikiliwa na nguvu za giza za aina yoyote, mateso yoyote ulionao, leo utakombolewa, leo utafunguliwa.
Ndio. Ndio. Giza yote yote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kipo kidole cha Mungu ambacho kikinyooshwa kwako, kama kuna uganga, kama kuna uchawi, unaenda kuongoka.
Ndio. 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 Kwa jina la Yesu.
Kama kuna mamlaka zozote zilizokufunga zinaenda kukuachia, kwa sababu neno la Mungu linasema hatushindani katika mwili, katika damu, katika nyama, bali tunashindana na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, katika ufalme wa giza.
Zozote kwa jina la Yesu. Ndio. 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 Amina. Ndio. Wa roho. Amina. Ndio.
Ulimwengu wa roho ndipo hichi kidole cha Mungu kinapooperate.
Amina.
Kwa hiyo tunaposema chanda cha Mungu ndicho ambacho Farao alikutana nacho uso kwa uso alipokuwa anashindana na Musa na Haruni.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Naomba msomaji tusome kitabu cha Waefeso. Waefeso 4 mstari wa 30.
Amina.
Ninachokuomba tu ni kwamba usitegemee nguvu zako, wala usitegemee akili yako, wala usitegemee pesa zako. Kuna watu wengi wanateseka na magonjwa, pesa wanazo, madaktari wamejaribu kila kitu, wamekwenda mpaka hospitali kubwa kabisa, lakini magonjwa yaponi.
Amina.
Ni saa sasa ya kurudi kwenye chanda cha Mungu, kumrudia Mungu ili apate kukukomboa.
Amina. Amina.
Akili zako zimekwama, ufahamu wako umekwama, vyeti unavyo haupati kazi, umesoma mpaka elimu ya juu lakini kila unapotafuta kuna wengine wanapata, lakini wewe hupati, na qualification zote unazo na vigezo vyote unavyo, Kwa nini haupandishwi cheo?
Ndio. Ndio. Ni kweli sana, Amina. Ni kweli unavyo. Amina.
Kwa nini haupati nafasi?
Ndio.
Kwa nini haupati kazi?
Amina.
Unahitaji nguvu za Mungu.
Amina.
Nisomee msomaji.
Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 30.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ehe. Ndio. Ehe. Yes.
Nukta. Amen.
Unapotegemea akili zako mwenyewe, maana yake unamuhuzunisha yule Roho wa Mungu ambaye ndiye Roho anayetutia muhuri.
Amina. Ndio.
Yeye ndiye anayetuongoza. Yeye ndiye anayetupa kibali.
Amina.
Yeye ndiye anayetuponya.
Ndio.
Ni kweli umetafuta sana kwa njia zako za kawaida, kwa ujuzi wako wa kawaida.
Ni kweli. Amina.
Lakini saa imetimia ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amina.
Na ukimwabudu katika roho na kweli, maana unatafuta ile nguvu yake alionayo ikae ndani yako na uanze kuoperate katika chanda cha Mungu.
Amina.
Farao anapoenda mbele, Musa anapoenda mbele za Farao, anaenda kumuonyesha uwezo wa kidole cha Mungu.
Ndio.
Tunaenda kusoma neno la Mungu.
Amina.
Kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 8 na mstari wa 7 mpaka wa 10. Tusome.
Kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wake wa 7 mpaka wa 10.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Waganga nao wakafanya mfano wa hayo,
Waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao,
kwa uganga wao, na kuwaleta vyura juu ya nchi ya Misri.
Ndio.
Mstari wa 8. Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni na kuambia, mwombeni Bwana ili awaondoe vyura hawa kwangu mimi na kwa watu wangu, nami nitawapa watu ruhusa waende zao, ili wamtolee Bwana dhabihu.
Yes. Akawaambiaje? Yes. Ndio.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Musa akamwambia Farao, haya, ujitukuze juu yangu katika jambo hili, sema ni lini utakapotaka Na kuomba wewe na watumishi wako na watu wako, ili hao vyura waangamizwe, watoke kwako wewe na nyumba zako, wakae ndani ya mto tu. Mstari wa 10.
Hapo hapo kwanza unaona kwamba wachawi nao walikuwa na nguvu zao.
Amina. Amina.
Sio kwamba wachawi hawapo.
Wanao.
Wewe unavyokaa na unaona kama vile wachawi hawapo, wakati Biblia inasema wapo, maana yake ni kwamba wewe umeshalogwa vibaya.
Ndio. Inawatambua. Amina.
Maana yake umeshafungwa vibaya.
Ni kweli.
Yaani Misri, wana wa Israeli, ule utumwa waliokuwa nao, walijipeleka wenyewe Misri kutafuta chakula.
Ndio. Amina. Ndio.
Lakini walipofika kule wakakutana na nguvu za uchawi za Misri, zikawakamata wasiondoke tena.
Amina. Ndio. Tena.
Kwa hiyo kuna kitu kimekukamata, kinakuzuia, kinakufanya usipige hatua.
Amina. Amina. Ndio.
Hicho kitu ni uchawi.
Kwa jina la Yesu.
Na uchawi hauwezi ukaondoka bila chanda cha Mungu, bila kidole cha Mungu.
Ndio. Amen. Ndio.
Kidole cha Mungu ndicho kinacho mamlaka ya kukuondolea uchawi.
Ndio.
Kwa hiyo waganga wakafanya uchawi wao. Farao akasema, naomba mumuombe Mungu wenu aniondolee vyura, aondoe watoke kwenye nchi yangu na kwenye watu wangu.
Amina. Watoke. Amina.
Ndipo sasa Musa anaingia.
Amen.
Mstari wa 10 unasemaje?
Mstari wa 10.
Ndio.
Akamwambia kesho, akasema, na yawe kama neno lako, ili upate kujua kwamba hapana mwingine mfano wa Bwana Mungu wetu.
Ehe. Akasemaje? Kama neno lako. Yes. Hapana mwingine mfano wa Bwana Mungu wetu.
Amina.
Kwamba kinachoenda kufanyika ni kumdhihirisha Mungu.
Ndio. Amen.
Kwa nini usimtegemee Mungu akajidhihirisha kwenye maisha yako?
Ndio. Amen.
Farao anapoomba msaada wa kuondolewa ile nguvu za uganga zilizofanyika, Musa anamwambia ni kwa tunachoenda kukifanya ni kudhihirisha kwamba Mungu wetu ndiye, hamna Mungu mwingine.
Amina. Ndio. Amina. Peke yake. Amen.
Huyu ndiye Alfa na Omega.
Yes.
Hapa ninapotamka, wewe unayenisikiliza, changamoto yoyote ulionayo, baada ya muda si mrefu nitakuruhusu unipigie simu uniambie changamoto ulionayo ambayo unaomba leo tufanye maombi juu yako ipate kuondolewa.
Ndio. Wewe hapo. Leo. Ndio. Leo. Amina. Kwa jina la Yesu.
Andika namba ya simu 0765
Andika. 0765 260 692.
260 692. Ninairudia hii namba 0765
Rudia. 0765 260
260 692.
692.
Usinipigie kwanza, kama huko ukiwa mjanja unaweza ukanitumia message kabisa, ili ninapoanza maombi ninapokutana nazo.
Ndio. Amina.
Wakati huu bado sijafungua line, nitumie message kwa WhatsApp, nitumie message kwa SMS za kawaida.
Ndio. Amina.
Alafu tukianza muda nikifungua nitakukaribisha na nitaomba pamoja na wewe.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Musa anamwambia Farao, hapa ndipo tutakudhihirishia ya kwamba Mungu wetu ndiye.
Amina.
Hamna Mungu mwingine zaidi yake.
Peke yake.
Hamna Mungu anayetenda zaidi ya huyu.
Peke yake.
Kama una ugonjwa ndani yako, Mungu wetu anaenda kutoa.
Kwa jina la
Kama una vimbe, una ugonjwa aina yoyote, magonjwa sugu, nguvu za giza, umeteseka na uganga na uchawi wa aina yoyote, natamka hakuna uchawi wala hakuna uganga katika Israeli.
Ndio. Leo. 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 Ndio. Hakuna. Kwa jina.
Ninaposema Israeli, nazungumza juu yako.
Amina.
Nazungumza juu ya maisha yako.
Ndio.
Wewe ndiyo Israeli wa leo.
Leo.
Umelogwa, umekamatwa na nguvu ya giza. Leo ikaondoke kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amina kubwa.
Amina.
Basi naomba tusome tena neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka, nenda mpaka mstari wa 16.
Amina. Mstari
16 mpaka 19.
Kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 16 hadi 19.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Bwana akamwambia Musa, Mwambie Haruni, nyosha fimbo yako ukapige mavumbi ya nchi, ili kwamba yawe chawa, Yawe chawa.
Akamwambiaje? Ehe. Ukayapige mavumbi ya nchi, yawe nini? Ananyoosha fimbo.
Amina.
Ili mavumbi yawe chawa.
Amina.
Tuendelee.
Katika nchi yote ya Misri.
Ndio.
Mstari wa 17. Nao wakafanya.
Akafanya.
Aroni akanyosha mkono wake na fimbo yake.
Amen.
Na kuyapiga mavumbi ya nchi.
Akayapiga mavumbi ya nchi.
Nayo yakawa chawa.
Yakawa chawa ya wanadamu Juu ya wanyama.
juu ya wanadamu, na juu ya wanyama. Mavumbi yote ya nchi yakawa ni chawa.
ndio Yakawa ni chawa
katika nchi yote ya Misri.
Katika nchi yote ya Misri.
Mstari wa 18.
Hali ikawa ni mbaya.
Amina.
Mateso yakawa ni mengi.
Ndio.
Yaani kila unapogeuka ni chawa.
Amina.
Ukitembea huku ni chawa.
Ndio.
Kwenye mifugo.
Ndio.
Kila mahali Kuna watu wamefuatiliwa na vitu vinatembea kwenye miili yao.
chawa. Ndani ya mwili.
Hawajui ni vitu gani.
Amina.
Leo kama unatembelewa na kitu kwenye mwili wako, kama ni chawa, kama ni viumbe vyovyote, kama ni vyura, unaota upo kwenye mavumbi.
leo ndio, Amina.
Unaota kuna vitu vinakutembea.
Ndio.
Leo kuna mkono wa Mungu vinaenda kukuachilia Ndio, malizia.
kwa jina la Yesu yote. Mstari wa 18.
18 anasemaje?
Hawa waganga nao
waganga
wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao.
Ikawaje?
Ili kwamba walete chawa.
Ndio.
Lakini wasiweze.
Hawakuweza.
Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu, na juu ya wanyama.
juu ya wanadamu Juu ya wanyama.
Mstari wa 19.
Ndio.
Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu.
Farao, Ni nini?
Ni chanda cha Mungu.
Hawa ni nani wanasema hivi?
Waganga.
Wanamwambia nani?
Farao.
Wanamwambia Farao.
Ndio.
Wanamwambia bosi wao.
Amina.
Nasema hivi.
Ndio.
Kama kuna mchawi, kama kuna waganga, kama kuna mkuu wao, leo kitu kinachoenda kufanyika kwa kupitia haya maombi ya leo, wenyewe wataambiana kwamba hili jambo ni chanda cha Mungu.
leo, ndio, leo, leo ya Chanda cha Mungu.
Kama walikufunga, leo utafunguliwa Watajua ya kwamba haujafunguliwa kawaida.
ndio, kwa jina la Yesu. Ni kweli.
Haujafunguliwa na mganga, Haujafunguliwa na mwanadamu, bali ni Mungu mwenyewe.
Chanda cha Mungu. Chanda cha Mungu, Amina.
Sema amen.
Amina.
Yaani kuna watu wamefungwa na wachawi.
Ni kweli kwa.
Alafu wanaenda kwa mchawi amsaidie.
Haiwezekani.
Anaenda kwa mganga amsaidie.
Haiwezekani.
Yaani Farao amepigwa na nguvu ya giza.
Ndio.
Amepigwa na nguvu ya chawa. Alafu anaomba wachawi ndio wamsaidie kuondoa chawa.
Haiwezekani.
Wachawi wakapambana hawakuweza.
Amina.
Wakaja kugundua kwamba hiki kitu kimetoka
kwa Mungu mwenyewe.
Lolote lililoshindikana kwenye maisha yako kwa Mungu linawezekana.
leo, Kwa jina la Yesu.
Kwa Yesu linawezekana.
Linawezekana.
Muda huu, kabla hatujafika mbali, naomba uniambie yale mambo sugu tu, matatizo ambayo ni sugu, ili tukadili nayo katika maombi leo.
ndio, Chanda cha Mungu.
Unipigie 0765
0765 260 692.
260 692 Ndio.